E bana Fat Jeet, karibu sana studio za Cleo24 TV. Tunaona leo umeweza kutembelea ofisi za Cleo24 TV zaidi ya miaka 10 nini tumeonana. Ya, karibu sana.
Binafsi nasema asante kwa sababu unajua kwanza binafsi nizungumzie ofisi. Yaani kama kijana umepiga hatua kubwa sana kwa sababu unajua umekuwa ni mtu wa kunipa ushauri mwingi. Umekuwa ni mtu wa kutengeneza idea nyingi na umenishirikisha idea nyingi sana, na hii ilikuwa ni moja kati ya idea yako, lakini sikuwahi amini kama ungeitimiza. Kwa hiyo kama kijana kwanza umenisurprise sana kwa sababu sikutegemea kukutana na kitu kama hichi, kwa sababu hata kipindi umeomba mchango binafsi mimi nilitoa kwa sababu ni ndugu yangu wa muda mrefu.
Yeah.
Kwa hiyo yani wewe ni ndugu yangu wa muda mrefu, na mbali ya kuwa ni ndugu, ni mtu ambaye umenishika sana kwenye asoli zangu moja mbili tatu. Umenishika sana. Kuna sehemu umenivuta. Kwa hiyo kuhusiana na hicho ulichokifanya binafsi ni jambo jema, kwa sababu unajua kwanza unaonyesha dhahiri kwamba ni kijana ambaye umeamua kujiwekeza, umeamua kujiajiri, na inatia motisha hata kwa vijana wengine ambao wanakuwa na mawazo kama haya, wana maono yao kama haya, lakini wanaogopa kusubutu, kwamba kupitia wewe vijana wanakuwa motivated kusubutu kufanya kitu kama hichi. Kwa hiyo mimi sioni kama nimepoteza, kwa sababu nilitaka nione ofisi na nimefika, nimeshangaa sana, umenisurprise sana kuta ofisi kama hii, na watu wakubwa washapita hapa, viongozi wakubwa, wasanii wakubwa washapita.
Yeah. Yeah.
Na pia ninaona kwamba hata kwenye mtandao wa kijamii huu wa YouTube channel yako inazidi kwenda viral sana, inapaa sana, kwa sababu the way inavyokuwa inatoa taarifa zake, waangaliaji wanavyokuwa wanatazama na nini. Kwa hiyo in short ni kwamba nimeenjoy kwamba niliweka sehemu sahihi mchango wangu.
Na ninavyokumbuka kabla hatujapotezana, ulikuwa wakati mwingine unaimba nini, naona una lap. Vipi yale mambo yako haya kuimba imba vipi? Bado unapiga sana au majukumu sasa hivi yamekuwa mengi, si unajua?
Unajua mziki ni kipaji, na unajua binafsi niliamua kuchange channel kwa sababu nilikaa nikaangalia mifumo ya mziki, nikaona mziki unanipeleka sehemu ambazo haziniweki kuwa karibu sana na watu au hazinipeleki zaidi kuwa karibu na jamii ninavyotaka mimi. Kwa hiyo baadaye nikaona kwa nini bezi kwenye mambo ya mziki? Sikuacha moja kwa moja kwamba nimeacha mziki, japokuwa yani mziki unakuwa ndani ya umo ndani yako kwa ni kipaji. Kwa hiyo in short ni kwamba nilistop na niliacha kuandika almost miaka 8 sasa sijaandika nyimbo mpya yote, na nikaamua kujiweka kwenye masuala mengine kabisa ya kujitafutia riziki na kuendelea kufanya mambo ambayo naamini sasa ni bora zaidi kama kuliko kuwa kwenye mziki.
Lakini tunavyojua utakuwa bado imo, yani watazamaji wa Cleo24 TV wangependa labda waone kweli wewe ulikuwa ni mwanamuziki. Najua huwezi kusahau nyimbo yako. Ni nyimbo ipi ambayo ulikuwa unaikubali sana, walau hata utupe mbili tatu nini?
Ni nyimbo nyingi nilikuwa nazikubali kwa sababu nilikuwa nikiziandika mwenyewe, lakini
Sawa, lakini kuna zile nyimbo ambazo unasema kwamba hii nyimbo nisipoimba leo hata silali. Au watu wanaenda bafuni unaimba hiyo nyimbo, unaenda wapi unaimba nyimbo hiyo.
Okay. Yani kuna nyimbo moja ambayo inaitwa Shetani Mweusi.
Na najua ina maana yake. Baadaye sasa utatupa maana yake kwa nini uliamua kutunga hiyo Shetani Mweusi na nini.
Yani Shetani Mweusi hiyo ni nyimbo ambayo kwanza haikutoka rasmi kama imetoka, ila ilifia studio na nilikuwa nimekamilisha kila kitu katika kulipa gharama za studio, na baadaye ilinipelekea mimi kama mimi kushindwa, yani ilinipelekea mimi kama mimi kushindwa kufanya au kushindwa kuendelea na mziki kutokana na ile nyimbo. Nilitumia muda sana kuiandaa na nilifanya mambo mengi, lakini mwisho siku haikutoka. Kwa hiyo binafsi nahisi moja kati ya vitu vilivyonifanya niachane na mziki ni pamoja na nyimbo hiyo ya Shetani Mweusi.
Shida ilikuwa ni nini? Labda maproducer au labda ulishindwa kupata pesa kwa ajili ya kumalizia nyimbo yako?
Ndugu mtangazaji, ni kwamba yani ile issue ni kwamba nilikuwa nishakamilisha gharama, japo ilitokea tu kwamba kuna misunderstandings ilitokea, nikawa nimetoka nje na lile eneo, ile nyimbo ikaenda.
Yeah.
Baadaye baada ya muda niliporudi kwa muhusika producer kumuulizia, akaniambia bana, ile nyimbo kwa ilipotea, kwa hiyo iliharibika, yani zile data zilizokuwa anazitumia kwa wakati ule ilipotea na kopi ya ile nyimbo imepotea. Kwa hiyo nikamwambia bana, hatuwezi tukafanya kitu kingine. Kwa hiyo ikawa mambo mengi tunazungushana, njoo kesho, njoo kesho kutwa, baadaye nikaamua kuachana nayo kabisa.
Kama hapo labda ulikuwa umewekeza kama kiasi gani cha pesa?
Kurekodi nyimbo kwa kipindi hicho mwaka ilikuwa ni 2014.
14 of course ilikuwa tunarekodia shilingi 80,000.
Okay. Na hapo unakuta ni kijana umeaso kabisa kupata 80,000, alafu unakuta nyimbo yako imeharibika. Unamwambia nini sasa vijana sasa hivi ambao bado wao kama wao bado wanaendeleza masuala yao ya muziki?
Unajua, yani ndio maana nasema kwamba mziki ni kipaji na mziki ni biashara kwa sasa hivi. Kwa hiyo yani binafsi naweza nikasema kwamba ili mtu, unajua mtu, kila mtu ana target yake na kila mtu ana njia yake. Kwa hiyo we kama ni kijana unaamini kuwa una kipaji na kipaji kinakuforce ufanye vitu ambavyo vimo ndani ya kipaji chako, pambana kwenye ndoto yako, pambania kipaji chako na jitume. Naamini hakuna ambaye anajaribu anashindwa kufanikiwa. Ila
Hebu tupe kionjo kidogo cha Shetani Mweusi.
fanya kwa sana, ila usigeuke nyuma, shetani kesha simama, sauti lake na ngurumo, umesoma na kazi hakuna. Piga goti usishangae tena usizubae, maombi yafike kwa Bwana. Unafanya biashara na faida hakuna, shetani hana masiala, lazima utarudi nyuma. Kaza mwendo mkulima ili upate mafao. Hata Musa aliondoa kwenye ufalme wa Farao. Binti umetumia mpira na bado mimba umepata, dunia mfano wa mpira utoboka miba ukiupata. Simshangae kipofu mwenye hisia za kuona, unaweza ukahisi harufu na ukashindwa kuiona. Nyumbani wanakufukuza, unawacha baba na mama, dunia inakufunza, unapata mwingine mama, mnapata watoto, taswira mpya inaingia. Usikimbie misoto, nifate kama unaelewa. Shetani mweusi yuko bampa na mimi mpaka na jis na nuksi, nashindwa kujiamini wa.
Ya, vizuri sana. Naona uko vizuri. Huyu Shetani Mweusi ulikuwa na maana gani?
Hii idea ya shetani mweusi ni moja kati ya vitu ambavyo nimeaso, nimepitia, nimefanya, nimeona watu wanateseka. Ndio maana yani the way mtu unavyokuwa unataka labda unatamani, mimi natamani kuja kuwa labda mtu fulani. Sasa ndani yako inatokea sauti inakwambia wewe huwezi kufika pale, yule ndo shetani mweusi.
Okay.
Na ndio maana kuna mstari unasema kwamba hata Musa aliwatoa kwenye ufalme wa Farao. Kwa hiyo ina maana kwamba pambana, yani pambana upate kile unachokitaka, pigania kile unachokitaka, kwa sababu kukata tamaa ni sehemu ya shetani mweusi. Kwa hiyo
Kama mimi nilivyokuwa na ndoto za kuona studio na leo nimekufanyia surprise, unakuta studio ya Cleo24 TV iko vizuri.
hasa hapo ulikuwa na White Angel, sio shetani mweusi.
Shetani Mweusi nimemshinda yani. Yeah.
Unyama sana yani.
Basi fresh hapa ndo hivyo fresh, leo umetembelea, tumeamua tufanye exclusive interview kidogo ya dakika chache nini. Kwa sababu bado uko Tarime na umefika Tarime, nadhani tutazidi kupata mengi sana.
Haina noma, mimi nashukuru sana.
Mwisho unawaambia nini vijana sasa wa Tarime, nini wafansi wako ambao wamekuzoea sana, bila kumsahau rafiki yako nana anaitwa Bantu nini?
Bantu. Oh.
Yeah.
Bantu bana, Bantu. Jamaa namkubali sana, msanii mmoja mzuri sana, sema sijajua na yeye. Unajua majukumu, wenye vipaji unakuta hawazidi, hawaendi zaidi, lakini ambao unakuta vipaji vya kawaida ndo wanazidi kwenda mbali zaidi. Lakini Bantu alikuwa pia naye ni msanii mmoja mzuri. Ila nachowaambia vijana ambao ni walika langu au wadogo zangu, hata ambao wako juu yangu kilika, ni kwamba mimi naamini kwamba chochote unachokifanya ukaweka nia na ukamuomba Mungu na ukaona dhamira, Mungu anakuonyesha mlango. Kwa hiyo kikubwa ni tusikate tamaa, kwa sababu unapokata tamaa ni kwamba unamsogeza karibu shetani mweusi. Hivyo binafsi mimi niseme kwamba tusikate tamaa, tupambane, tupambane ndoto zetu. Hakuna kitu ambacho utapambana Mungu asikupe. Onyesha nia, pambana, lazima utoboe.
Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania, inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00.